Leo ndani ya Devi leo tunaona kaka mtu ambaye ni kaka wa Sonakshi. Leo tunaona kwamba akizungumza na kusema kwamba kuna kurasa nyingi sana mtandaoni. Lakini leo tukija katika upande wa pili tunapata kuona Sonakshi na babake. Lakini baada ya kuwa kaka mtu kaongea kwamba mtandaoni kuna kurasa nyingi sana, tunaona Sonakshi akidakia na kusema kwamba zawadi yangu ndo hiyo hiyo. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili leo tunapata kuona kwamba dada mtu akimwombea kaka yake na kusema kwamba mimi ninakuombea na hata haitakuja kuwezekana, kwani ninakuombea ili usije ukaenda motoni. Lakini kaka mtu inaonekana kwamba akiwa amefurahi baada ya kuwa dada yake akiwa anamuombea, na inaonekana zaidi shaili akiwa anamuombea kutoka moyoni. Lakini leo tunaona kwamba Devi akiwa amekaa muda kidogo, tunaona kwamba mdogo wake akiwa amefika na kusema kwamba nilikuwa nimetoka kidogo, maana kuna mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye. Lakini Devi ilionekana kwamba akimjibu na kusema hawa watu unaowaona wamekaa hapa walikuwa wakikusubiri kwa muda mrefu na wewe ulikuwa upo. Lakini tukija katika upande huu tunapata kuwaona wakina mama, na leo tunaona kwamba akizungumza na kumwambia kwamba Sonakshi, chukua taulo mpe mume wako ili aende akaoge. Lakini Sonakshi inaonekana akijibu kwamba mikono yangu inaunga. Na je, unadhani inakuwa vipi? Maana tunaona kama wanatuchanganya. Lakini baada ya muda kidogo tunaona kwamba Sonakshi akiwa ameshika kibilika na akiwa ananyata kuingia ndani. Yaani, je, unadhani katika series hii itakuwa vipi? Lakini tukija katika upande huu tunaona kwamba baada ya kuwa Devi naye amenyata, wanakuja kugongana, yaani bila kuelewa, na wanashangaa tu wamegongana ghafla. E bwana, unadhani itakuwa vipi katika series hii ambayo imekuwa ni nzuri sana, ambayo inafanya vizuri ndani ya Azam 2? E bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja kwenye familia yetu, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia series mbalimbali ambazo tutakuwa tukizifanya. Na pia niseme asante.